Nikwambie kitu. Nalikuwa kijana mimi wa miaka 24. Nimemaliza chuo. Nimesoma elimu ya Mungu. Nikarudi kwenye kanisa la Assemblies of God kwa Askofu Swai Mwanza. Mimi ni kijana, nimesoma na nimetembea nchi nyingi. Lakini kanisani naitwa tu kijana wetu. Naombea wagonjwa waliopooza wanatembea. Kuna eneo linaitwa Mahina, mji unaitwa Mahina. Nilimkuta mtu mmoja amepooza miaka 17, mwanamke. Nikamwambia amka tembea. Nikiwa kijana wa miaka 23. Nikaanza kanisa chini ya mti. Lakini kanisani naitwa kijana wetu. Si mzee wa kanisa, sio shemasi, sio kiongozi wa kwaya, sio potential, sio training, sio chochote. Kijana wetu. Angalau hapa mna nafuu nafuu, kuna RP, kuna AP, kuna MP, kuna potential. Kule kijana wetu. Afadhali baba angekuwa ananiita kijana wetu, amenijua jana. Nimekuwa pale maisha yangu yote na nalala kanisani, naamkia kanisani. Nimesoma chuo cha Biblia, nimesafiri mataifa mengine ya dunia, nimehubiri kule kwingine, naheshimiwa hapo kanisani, kijana wetu. Kijana wetu Gwajima, njoo uimbishe wimbo hapo. Na kwenda pale kijana wao. Lakini Mungu alinipa neema, sema neema, ya kujifunza kuhusu neno la Baba. Duniani kuna ubaba wa duniani na ubaba wa mbinguni. Upo ubaba wa aina ngapi? Ubaba wa duniani na ubaba wa mbinguni. Duniani. Duniani, ubaba wa duniani ni baba aliyekuzaa kimwili na baba aliyekuzaa kiroho. Hao ndio baba wa duniani. Ubaba wa mbinguni ni Mungu Yehova, ambaye ubaba wake unapita ubaba wote. Na ndio maana sisi mababa wa kiroho tumebeba ubaba wa Yehova kwa niaba yake. Kana kwamba sisi tunawasihi watu tunawasihi Mungu kwa vinywa, tunawasihi watu kwa vinywa vyetu wapatane na Mungu. Vinywa vyetu vinakuwa kinywa cha Mungu. Sasa mimi sina wito, wakati ule na wito unawaka ndani. Namwambia baba, mimi nina wito wa kuanza huduma. Baba anacheka kwanza. Anacheka mpaka anakaa, ananiambia hebu twende ndani tukaongee. Akienda mle ndani anasema lete chai, anamwambia mama. Analeta chai na nini tunakula. Alafu baba naomba tu tuombe kwa ajili ya usiku. Baba kwa jina la Yesu, tutaonana kesho. Baba hataki kuliongelea kabisa hilo. Kwa nini? Mimi kwake ni wa muhimu kwa sababu ni baba yake, ni mtoto wake. Inapita miezi miwili tena kama kawaida, baba, unajua mimi nina wito baba, nataka nikaanze kazi ya Mungu. Anacheka kwanza, anasema wewe acha utani. Alikuwa anatania, wewe mfupi sasa hivi uko hapa. Nani atakayekuamini una wito? Mimi mwenyewe hapa sikuamini. Pamoja na kwamba umepoza wagonjwa, pamoja na kwamba umekemea pepo. Kanisani walikuwa wanaletwa watu hawatembei. Baba ananiambia, Gwajima, shughulika na yule. Baba hashughuliki. Naambia niachie, atatembea. Mmoja nikajifungia naye kanisani usiku kucha. Kilema, tembea kwa jina la Yesu, hatembei. Tembea kwa jina la Yesu, hatembei. Tembea kwa jina la Yesu, hatembei. Nikafunga mlango. Kanisa ni dogo kama watu 300. Nikafunga mlango. Usiku kucha nikamwombea. Mpaka ilipofika saa 8 ananiambia, Gwajima, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, niende nyumbani. Mimi nataka tembee. Nasema sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Nikimnyanyua hivi anadondoka chini. Namnyanyua tena anadondoka chini. Najiuliza kuna kitu gani hakiko sawa sawa? Nalifungua lile neno nalisoma tena. Naenda kumnyanyua tena saa 8 usiku, saa 9 mimi nikachoka kabisa. Ananiambia naomba unisamehe ndugu yangu niende nyumbani.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe ndugu yangu, nisamehe. Mimi ni kilema mwenzako, nisamehe. Nisamehe ndugu. Namwambia uondoki mpaka upone. Nisamehe, naomba nisamehe. Analia machozi. Mimi nina kiu, atembee huyu. Baba akasema nimwombee. Baadaye na mimi mwenyewe nimechoka. Saa 9 hivi nimechoka. Kwa sababu nambeba juu hivi namshikilia, tembea, miguu iko tu hivi. Nikasema na mimi nilale kidogo, lakini kanisa lilikuwa kama inatosha watu 300, lina funguo. Nikafunga funguo nikaweka mfukoni. Kwa sababu nikilala atatoka. Kafunga ufunguo, kulikuwa na mlango wa huku mbele wa madhabahuni, nikafunga, kaweka funguo mfukoni. Na mimi nikakaa nilale nipumzike kidogo, alafu kwenye saa 12 asubuhi nitaanza naye tena. Analia kabisa, Gwajima, Gwajima niache, Gwajima, mimi Gwajima niache, Gwajima niache. Mimi ni kijana wa kanisa. Babangu akija hapa umuulize. Atakuja bila shaka, atakuja mapema. Mimi nikalala kwenye benchi kwa sababu ya uchovu, usingizi ukanipitia, nikalala usingizi. Nimelala baada ya muda nikaona kama kwa mbali naota, kana kwamba kuna mtu kanisani anatembea kutoka kule na kurudi. Nikaona kama naota, nikawa naota. Kufungua macho nilishangaa, yule bwana mwenyewe tu sasa anatoka huku madhabahuni, anatembea namna hii, miguu inatembea namna hii, atemeka. Mimi nimetulia pale, nikafungua macho pole pole. Ni kama mtu anavyokuamsha hivi, Si unajua kuamka watu wanaamkaga aina tatu, si unajua Aina ngapi? Tafundisha siku moja aina tatu za kuamka. Mwingine ukiamsha, amka, amka, nini? Nini? Utaniambia wewe unapenda aina ipi? Mwingine ukimwamsha, nilionyesha, anakuwa, yani hata kama amelala namna gani, unasikia naye anajibu, nini? Nini? Hata kama amelala namna gani, unasikia nini? Nini? Wengine ukimwamsha, hasemi kitu, anafungua macho kwanza. Sasa mimi kama nimelala hivi, nimeamka, nikafungua macho kwanza. Namuona mtu anatembea, anarudi, anatembea, anarudi. Nikawaza labda mle, kwa sababu kanisa lilikuwa na mabenchi, labda kuna mtu mwingine alikuwa amelala chini anatembea kutafuta ufunguo wa huku na wa kule. Nikafuta usoni. Nikajua naona maono, nitakuwa naota. Nikasema kuinua kichwa ni yeye anatembea. Anatembea wakati mimi nimelala. Nikainuka. Nainuka, ananiona sasa amekoleza sasa, anakwenda. Hata simsogelei yani, anakwenda mpaka mwisho. Na mimi nikaungana naye, haleluya, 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 haleluya. Unanielewa? Kaa, ila bado naitwa kijana wetu. Kesho yake asubuhi baba anasema kijana wetu Gwajima alimwombea, mama yupo kanisani. Anashuhudia kijana wetu Gwajima alimwombea, aje tupe ushuhuda, naelezea pale kijana wetu, naenda kukaa nyuma. Kijana wetu. Namwambia baba, baba nasikia wito kabisa sasa baba, niseme kweli. Anasema kaa miezi 6 ujitafakari. Miezi 6 kwa mtu mwenye wito ni kama miaka 40. Kama unataka kwenda una wito ndani unawaka. Namlilia baba, ananiambia wewe nenda kwa kae nyumbani bwana, acha kulia hapa. Naondoka nyumbani. Kumbuka hapo nimeshasoma chuo cha Biblia, niko kama nilivyo hivyo, nimeshasoma chuo cha Biblia, niko tayari, niko fire fire. Ila baba sasa mimi najua hata kama ukienda, kama neno lake halijaenda na wewe, upako ule ni swala la muda tu kabla hujakaukiwa.
Niamini mimi, ndiyo unaweza ukapenya, lakini sio kwa kiwango ambacho Mungu alitarajia upenye. Unaweza kuona umepenya ukasema nimepenya, kumbe ungekuwa umetulia ukasubiri, ungepenya mara 100 ya hapo. Miezi 6 imepita. Babangu alikuwa anafuga nguruwe, baba wa kiroho. Nikienda tu ananiambia, Gwajima, chinjeni nguruwe yule muuze. Nikataka nguruwe, nachinja nguruwe, kata kata vipande vipande na kwenda kuuza. Nikirudi asema, hebu pigeni supu hapo Gwajima ale hapo. Na nikumbuka nimekwenda kumwambia kuhusu wito. Pika supu. Halafu kuna mgonjwa amejia, ombea wagonjwa, si saa ibada, kwenda kwenye ibada. Lakini najua kabisa hapa mimi na baba baba ananipotezea. Kuna kitu anajua ananipotezea. Sasa nitafanyaje? Nilishajifunza kwamba ubaba wa mbinguni unawakilishwa na ubaba wa kiroho wa duniani. Nikiukosa ubaba wa kiroho wa duniani, nimeukosa ubaba wa mbinguni. Nimejifunza. Wewe hujawahi kuwaza kwa nini kati ya Mungu wako wangapi? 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 Una hakika Yesu ni Mungu? Roho Mtakatifu ni Mungu? Baba ni Mungu? Wangapi hao? Kwa jina la Baba si moja hiyo, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Baba ni Mungu, si ndio? Ndio maana anaitwa Baba. Yaani kwenye taratibu za mbinguni kuna ubaba na kuna uwana. Wako sawa wote Mungu, ila mmoja Baba. Wako sawa wote ni Mungu, ila mmoja Baba, mwingine Mwana, mwingine ni Roho ya Baba. Ehe. Ndiyo maana unasema Roho wa Mungu, Roho ya Mungu Baba. Yaani Baba ana roho yake, nayo inaitwa Mungu. Baba ana mwanae, naye anaitwa Mungu, ila mamlaka ya kutuma anayo Baba. Amemtuma mwana ulimwenguni. Kwa hiyo Baba anatuma wanae, wanakwenda ulimwenguni. Wewe utakapokwenda ukaulizwa umetumwa na nani? Nani aliyekutuma? Utasemaje? Aya, mimi nakuuliza kwamba ndio ukaenda ukaulizwa umetumwa na nani? Yesu anasema Baba yangu ndiye aliyenituma. Sisemi kwa shauri langu, na yatwaa katika yaliyo ya kwake na wapasha habari. Je, Roho Mtakatifu? Yesu anasema mimi nakwenda kwa Baba. Nikifika kule nitamuomba Baba awaletee msaidizi mwingine, naye ndiyo Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumtambua. Hey, muulize mwenzako, nenda bila kutumwa, utakiona cha mtema kuni. Ndio wale watu wanatumaga message kwangu, wanatumaga message kwangu. Hello Bishop Gwajima, mimi ni nabii fulani, naomba uwe baba yangu wa kiroho. Baba anaombwa, anaombwa, naomba unizae. Ingekuwa kuzaa ni kumwomba mtu, sisi tusingezaliwa na kina mzee Gwajima, tungeomba kwa Pateli. Ungeomba kuzaliwa angalau wana gari, wana nyumba, kuliko kuzaliwa kwenye nyumba mnapolala na mbuzi pamoja na kuku. Kuzaliwa hawaombi. Ukijikuta huko mahali, ndio Mungu amekuzaa pale, ndio baba yako pale. Usije ukadanganywa na mtu. Ukijikuta umejikuta huko mahali, hebu kaeni.
Unajua mimi kwa nini mzee Gwajima namuita baba? Nimejikuta nakuwa niko pale. Wewe unajuaje mama yako ndio mama yako? Hebu sema nimejikuta niko naye. Kwa sababu ukuwepo wakati unazaliwa. Umejuaje yule baba yako ndio baba yako? Umejikuta uko naye. Kina nani waliandika barua ya kuzaliwa na baba yao au message, salamu sana, ama baada ya salamu, sisi ni wazima, hofu na mashaka ni juu yako ulio mbali na upeo wa macho yangu. Zumuni la waraka huu ni kukuomba uwe baba. Asante sana, nategemea jibu zuri na jibu husika na kwa wakati. Asante sana, mimi fulani. Ubaba inatokea mbinguni. Malaika wanakuangalia wewe ni mtu wa aina gani. Wanauangalia ubaba wa mbinguni wa Yehova, wanalinganisha na ubaba wa duniani. Wanaangalia wewe ukazaliwe wapi. Kwa aina yako wanakusukuma ukazaliwe ufufuo na uzima. Yaani baba yako Mungu adhihirike kupitia baba wa ufufuo na uzima. Baba ni baba. Ukijikuta baba umeamkia kwake ana chongo, ana chongo, unahama, unahamia nyumba ya pili ambaye baba wao anavaa miwani kama mzee Lema. Ukijikuta umekuwa ukakuta baba ana kamguu kafupi, unasema kwamba hapana bwana, mimi sikubali, wamenichagulia sie. Unajidanganya. Ukijikuta umekuwa ukamkuta baba yako kichwa chake kikubwa hivi, huwezi kumuuliza baba ulipata wapi? Ni baba. Kwa hiyo baba, mnao walimu wengi, lakini hamna baba wengi. Walimu wanaweza kuwepo wengi, ukaenda semina ukafundishwa, ukaenda kongamano ukafundishwa, crusade ukafundishwa. Mnao walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Lakini mimi niliwazaa kwa injili ya Bwana Yesu, na ninayo mamlaka ya kuachia baraka juu yako. Natamka kuanzia leo, natamka kuanzia leo, natamka kuanzia leo, kila tunda litakalotafuta kwako lipatikane kuanzia leo. Kuanzia leo kila tunda litakalotafuta kwako lipatikane kuanzia leo. Kuanzia leo kila aina ya matunda yapatikane kwako. Kwa nikamwendea baba tena. Baba, baada ya miezi 6 nataka niende sasa baba, nina wito. Akaniambia, hivi nyie, hivi unajua maana ya wito wewe? Nikamwambia, ndio baba, najua maana ya wito. Kama kweli umeitwa na Mungu, nataka uende ukahubiri mahala fulani. Kwanza nikuelezee sifa za mahali hapo. Kwanza unaenda na mtumbwi, ile mitumbwi ya hivi inaitwa kanuu. Mnasafiri kutoka Mwanza mjini mpaka kule kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 2 usiku kwenye maji. Kwa sababu kule hakuna meli, hakuna boti, hakuna nini siku hizo. Nikamwambia baba, niko tayari. Akasema sifa ya pili, kuna wainjilisti wa hapa kanisani siwezi kuwataja. Walienda kule, walipofika tu usiku wakanyolewa nywele vipala, hata kabla hawajahubiri. Na ni watumishi wa Mungu kabisa. Nikamwambia baba, naenda. Asema sifa ya tatu, kuna wamama, chama cha wamama, na wenyewe walienda huko. Akaniambia, mwanangu, kama kweli una wito, eneo kisiwa kile kimeshindikana, kakisiwa kadogo tu kameshindikana, nenda ukahubiri huko. Nikamwambia baba, panga tarehe. Baba, panga tarehe. Akasema hata kesho. Nikamwambia baba, nipe mtu mmoja tu wa kwenda naye. Kijana mmoja anaitwa Geoffrey Shango, sijui kama yuko hai leo, sijui yuko wapi. Twende.
Baba akatoa nauli ya kumlipa mwenye mtumbwi. Kesho yake asubuhi mimi naingia mle na Biblia yangu, sina chochote. Tukaenda na huyo Geoffrey mpaka pale, tukamkuta mwenye mtumbwi shilingi ngapi? Si ilikuwa 3,000. Nimepewa na baba. Tukaingia kwenye mtumbwi. Mimi na mwenzangu niliomba Geoffrey kwa sababu Geoffrey apige kasia upande huu, mimi nipige upande ule, yule mwenye mtumbwi anakaa mkiani, ndio kwenye kona. Sisi ni hivi tu, yeye ndiye anajua. Tukaingia mle ndani. Asubuhi 11 asubuhi hao saa 6 mchana, mpaka tunaona kule tunakokwenda ziwa wingu liko chini hivi na huku chini hivi, hatuoni wapi. Kale kabwana kanako tuongoza kanasema ukiona jua liko hapa mnapita hapa. Yaani kenyewe kanaangalia jua, kama jua liko hapo tunapitaga pembeni ya jua hivi. Ikafika mpaka usiku saa 1, nyota tukanasema unaiona nyota hiyo? Tunaipitaga pembeni hapa. Jua ziwa limana mamba. Mimi niko tu nasema kwamba siwezi kwenda kinyume na baba, kwa sababu najua ubaba wa mbinguni umewekwa kwenye kinywa cha ubaba wa duniani. Baba akiniambia kwamba kuanzia leo na hata milele watu wale matunda kwako, hata kama watu wasingeniwekea mbolea mtapata matunda. Hata kama mvua isinyeshe, ili mradi baba amesema watu wale matunda kwako, mvua isinyeshe, mnifyeke kabisa nisiwe na majani, njoo kesho, ili mradi baba alisema utapata matunda. Na mimi nasema na mtu hapa, wamekufyeka, lakini leo nasema kula matunda. Umefyekwa na elimu, umefyekwa na ukoo, hawategemei lolote kutoka kwako, wana ndugu wamekata tamaa, baba amekata tamaa, lakini leo nasema mwaka huu watu wanakula matunda kwako. Saa 3 usiku tunaingia kwenye mji ule, kwenye kisiwa. Mbaya zaidi, kisiwa chenyewe kuna hayo magugu maji yanakuwa yameota kiasi kwamba mtumbwi hauwezi kupita pale. Mnashukia kati pale, maji yako mpaka mnavua nguo zote mnazibeba juu. Yaani mtumbwi hauwezi kufika mpaka mwisho, kuna yale matete magugu maji yameota, ule mwalo umeingia. Kwa hiyo kwenye mtumbwi unabeba nguo, unazivua nguo kwenye mtumbwi zote unazibeba juu hivi, ukizishikilia hapa zinaloana, maji yako hapo unabeba juu hivi. Sio kwenye ziwa linatope chubu chubu chubu. Mwenye mtumbwi anabaki pale, atatuchukua tukimaliza mkutano, ndio usafiri. Tukaingia pale kutafuta mahala pa kulala. Kuna mahala pa kulala vihoteli vya walevi vya majani, shilingi 50 kwa usiku, majani, na taa yake ni kibatali. Mchungaji wa kula akatupokea, mwanakijiji naye mchungaji akatupeleka kwenye kale ka hoteli ka majani. Kitanda chake sio kwamba ni kitanda kabisa kina godoro, ni miti miti tu imepangwa hivi, na godoro la mbegu za pamba limeshonwa na gunia. Sijui kama umewahi kulilalia wewe, ni mbegu za pamba lakini gunia hilo, alafu najaza mbegu za pamba alafu inatawanywa hivi hapo, lina vimdudu mle ndani. Kasema baba, kufika pale usiku tumekaa kisiwa cha wachawi hujawahi kuona. Tumeingia mle ndani, yule jamaa yangu ananiambia tuombe afu tulale. Kabla hatujaanza kuomba, yeye akawa wa kwanza kuona, akanishika. Ukiwa mwoga shetani ataanza na wewe. Akanishika kwenye Gwajima, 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 hebu geuka nyuma yako. Namwambia sigeuki. Namuuliza kuna nini? Akasema kuna kivuli cha watu kwenye ukuta, wanatembea wamo ndani ya chumba hiki. Yaani kibatari kiko hivi, watu wanaonyesha vidole hivi kwenye ukuta, wanafanya hivi, ni kama kwenye mkutano kwenye ukuta.
Ananiambia geuka uangalie, siangalii. Yeye Gwajima tumekwisha kaka, tumekwisha kaka, tumekwisha kaka, ikitokea yote nitakulaumu wewe kaka, nitakulaumu wewe kaka. Anaitwa Geoffrey Shango. Atakuwa yuko hai nafikiri, sijawahi kumuona tangu wakati. Nitakulaumu wewe kaka, ni mtu wa Singida. Kaka nitakulaumu wewe. Naambia mimi siangalii nyuma. Namuuliza kama wana uwezo wa kutuua, kwa nini wafanye hivi kwenye ukuta? Si watuue tu yaishe? Kwani formula ya kumuua mtu ni kufanya hivi kwenye ukuta? Wanatutisha tuogope, usiwaangalie. Kaka, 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 wamekazana kweli, wamekazana kweli. Nikaambia mimi siangalii mtu. Biblia inasema hatuenendi kwa kuona. Tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Alipoyaona mawimbi akaanza kuzama. Na kataa kuyaona mawimbi. Haleluya! Haleluya! Woo! Nakataa kuyaona mawimbi. Nikaomba Baba Mungu kwa jina la Yesu Kristo, nikanena kwa lugha vya kutosha, nikaingia kwenye shuka. Mwenzangu anatetemeka. Hey, kaka, ananishika, kaka, amka kaka, najisikia vibaya. Naambia hufi. Ananiambia ukumbuke baba alivyotuambia kuhusu kijiji hiki, ukumbuke baba alivyosema kuhusu kijiji hiki, ukumbuke. Nikamwambia we ufi Geoffrey. Asubuhi tunakwenda kwenye mkutano na megaphone vile vidogo vile vile, haleluya, kadogo umeshikilia hivi. Nimesema juu ya meza, lakini kijiji cha wachawi wanakuja wana kijiji wote. Pasua hapo, nipopasua hapo na pasua kidogo tu, bibi mmoja akapiga kelele hapo, mnaniua, mnaniua, mnaniua. Leta vibuyu, vibuyu vikaletwa, vibuyu vikaanza kumwagia kwenye kijiji pale. Kijiji cha wachawi nimekishika pabaya. Kafanyika kikao cha kijiji kesho yake. Wachawi hapo nimewashika wa kutosha. Yaani amen moja tu, haleluya, amen. Unasikia mtu unaniua, unaniua. Yuko pale kwenye mkutano. Kafanyika kijiji cha mkutano wa kijiji. Jamani, kumbe fulani na fulani ndio wachawi hivi. Mimi nikahubiria kijiji. Siku ya tatu nikapewa zawadi na kijiji, mbuzi 12. Mbuzi 12. Tunaondoka sasa kurudi nyumbani. Tukaongezewa na mitumbwi mingine, tukaweka mbuzi wengine kwenye mitumbwi. Tunarudi nyumbani sasa kwa baba na mema ya nchi. Mema ya nchi. Tunapiga makasia yetu kwenda kufika saa 2 usiku. Tunashuka. Kipindi kile kulikuwa hakuna bajaji wala hakuna, kuna yale matololi ya miguu miwili ya hivi. Mtu anakuwa ameshika hivi. Mbuzi wengine humu, wengine humu, matololi matatu kwenda kwa baba. Tunafika nyumbani kwa baba Gonga mjini. Baba anasikia me me. Hodi. Nani analeta mbuzi hapo nyumbani? Ni mimi. Nani? Gwajima. Nini? Baba, nimekuletea mema ya nchi. Ile nchi uliyokwenda, ile mahali ulipotutuma tumekuja. Baba anafungua hivi mbuzi, na yule mchungaji tuliyekwenda naye, tuliyekwenda kuhubiria, ametusindikiza. Anamwambia baba, kwa sababu baba alikuwa ni askofu wao, anamwambia baba, hawa watumishi wa Mungu ni hatari. Baba anamwambia funga mdomo wako, hao si watumishi wa Mungu, ni vijana wetu. Anasema usiwakuze bila sababu. Unataka kuniharibia watoto hapa. Hawa ni vijana wangu hawa. Akasema baba mambo, akasema fumba mdomo. Baba alikuwa mkali. Baba alikuwa anapiga mateke. Aliwahi kunipiga mteke mimi live hivi. Tunaombea wagonjwa. Sasa anaombea wagonjwa kwa jina la Yesu. Wagonjwa wanaombewa hivi wanaanguka. Sasa mimi nawadaka. Unamdaka huyu, unamdaka huyu, unamdaka huyu. Sasa kuna mtu lingine linadondoka lizito kweli. Kule kulishika hivi inabidi umpeleke chini pole pole. Alafu baba ameshahamia kwa mtu mwingine. Mimi namshika huyu nimshushe pole pole, ashahamia kwa mtu mwingine akaanguka. Baba akanichapa teke la kichwa. Tuko kwenye maombi yani. Tuko hapa baba. Alafu jamaa wanakuja kuniambia, wewe ndio mjinga, mpaka unapigwa na mateke. Ningekuwa mimi ningehama. Alafu jamaa anasema, Gwajima kakatwa kaleti. Wasema baba amemkata kaleti Gwajima. Yaani wananichochea ili niasi. Wanichochea, yani ningekuwa mimi nakatwa kaleti mimi nahama bwana. Mimi ningekuwa mimi nahama, mimi hakuna, mimi najua maana yake. Mimi ninajua maana yake. Sauli alikuwa ni baba wa Daudi. Ana mapepo, ana majini, na huyu baba anamtafuta Daudi amuue. Daudi akapata nafasi ya kumuua, akasema siwezi kuweka mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Unaelewa? Usimguse masihi wa Bwana wala usiwadhuru nabii zangu. Mungu amesema hivyo. Tukafika pale, baba akatuambia acheni mbuzi hapa, tukaondoka. Mimi nikaondoka zangu. Ikapita miezi mitatu au minne hivi. Siku moja ibada ya jioni kwa Jumatano. Tuko kanisani, nimekaa tu nyuma pale mimi. Niko tu, baba ameanza kuhubiri, akasema Gwajima njoo hapa. Nikasema nini tena? Nikaja hapa. Piga magoti. Kule wana wazee wa kanisa, wazee wa kanisa njoni hapa. Akasema mimi nimeshuhudia huyu kijana ana wito wa Mungu. Akasema kwenye madhehebu yetu hatuamini watu kama hawa, ila huyu nimethibitisha. Tena ni mtumishi wa Mungu na kuna roho ya utume ndani yake. Akaniambia piga magoti. Nikapiga magoti. Akamwambia wazee wa kanisa weka mikono juu yake. Nikawekewa mikono. Nilikuwa nasikiza baba anasema nini. Neno la kwanza la baba akasema, kuanzia leo umegeuzwa, umekuwa mtu mwingine. Baba anasema kuanzia leo yeyote atakayesimama mbele yako, wowote watakaosimama mbele yao utawapiga kama mtu mmoja. Baba akatamka maneno, nimetulia pale, nimetamka maneno, alafu akaniambia sasa nenda kafanye lolote ambayo moyo wako wakupa kufanya. Nikasimama. Nikasema nasepa sasa hivi. Sisubiri dakika moja, baba sija akabadilisha, sina hata nauli. Nikaenda kumtafuta jamaa mmoja, bwana nipe nauli. Nikapata nauli asubuhi mapema, ninapanda basi zinaitwa Tanganyika basi, natoka Mwanza kwenda Musoma. Naenda Musoma, sijui nitalala kwa nani. Nimeshafika Musoma mjini, nikafika stendi, nikalala stendi hapo. Kama una baraka za baba, hata kama ukilala stendi, hatima yako haina maneno. Hivyo ndivyo nilivyoanza mimi. Nikasepa kutoka mkoa wa Mwanza kwenda Musoma, nikalala stendi, simjui mtu. Lakini baba amesema watakapokusanyika kukupinga utawapiga kama mmoja. Mpaka leo nawapiga kama mmoja. Mpaka leo nawapiga kama mmoja. Na wewe mwanangu wapige kama mmoja. Na wewe mwanangu wapige kama mmoja. Wanaoeneza maneno mabaya, wanaovumisha maneno mabaya kuhusu wewe, mwanangu, kuanzia leo wapige kama mmoja. Wapige kama mmoja. Wapige kama mmoja.